Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi watu wengi sana wanaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa mwanzo hii stori mtu ambaye alianzisha ni Babu Tale, na si unajua tena Babu Tale ni mtu fulani hivi ambaye waga anatoa tu vijembe kwa timu pinzani. Yaani si unajua kuna timu Diamond, kuna timu Alikiba, kuna timu Harmonize. Kwa hiyo Babu Tale ni mtu fulani hivi ambaye anakuwa anatoa maneno alafu yale maneno watu wanasema kwamba ni vijembe kwa timu pinzani. Sasa hii story kwanza ilianzia huko Zanzibar ambapo Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla, at the same time pamoja na timu yake ile, namwongelea producer wake, director wake, wote walikuwa wameelekea Zanzibar. Na watu wengine walisema kwamba wameenda kule sababu ya kuenjoy kula bata za hapa na pale, lakini kuna wengine ambao walisema kwamba ameenda kule kufanya kazi zake za mziki, may either kushuti na vitu kama vile. Sasa Babu Tale ni moja kati ya watu ambao wanakuwa wanaposti kwenye Instagram yake maneno fulani hivi ambayo sio wanasema si mazuri kwa upande mwingine, au sio? Ya si mazuri kwa upande ambao ni pinzani. Sasa tunajua kwamba moja kati ya story ambayo aliweza kuposti ni kwamba alisema Diamond Platnumz yeye ni driver wa huu mziki, au sio? Ya na Babu Tale yeye ni msoma ramani. Watu wengi sana waliweza kuongelea hiyo story na ikawa imepita. Akaja sasa hivi ameposti video ambayo inawaonesha wana CCM wakiimba ule wimbo wa Baba Lao. Na unajua tena kwenye ule wimbo wa Baba Lao design kama kuna kionjo ambacho kinasema Magufuli Baba Lao, au sio? Sasa hicho kionjo manake kimekuwa ni kama vile kimesababishwa wimbo kuwa wimbo pendwa wa chama. Mara nyingi wana CCM wanasema kwamba wanakuwa wanatamani kuimba ule wimbo kumwimbia Rais John Pombe Magufuli. Sasa ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram wana CCM ambapo walikuwa wakiimba huo wimbo ambao ni Magufuli Baba Lao au Baba Lao. Alafu akaandika kwamba sio kila mtu kaumbwa na taaluma ama uwezo wa kushawishi au kuvumisha jambo. Hivyo waambieni kuwa kuna kufanya wimbo wa chama na kuna kufanya wimbo pendwa wa chama. Kuna kufanya wimbo wa chama na kuna kufanya wimbo pendwa wa chama wenye kuvuma na kushawishi kila kona. Hii ilikuwa kama teza tu ya kumsifu rais wetu John Pombe Magufuli, lakini imekuwa ndio wimbo pendwa kwa wanachama wote, na kila rais wetu atembeapo sehemu watu wamekuwa wakimwimbia ama kutamani kumkaribisha kwa wimbo huu. Niwajuze tu kijana wenu Diamond Platnumz ashamaliza album maalum kwa ajili ya Rais John Pombe Magufuli. Soon nitawaambia lini itakuwa hewani, ila kama mjuavyo hajui kutoa nyimbo, anatoa hits tu. Alafu pale akawatagi wana CCM kama vile Johnson Msigwa, akamtagi Polepole, akatagi CCM Tanzania, akatagi UV CCM, alafu aka hashtag The Black Godfather, hashtag Malengo, hashtag Magufuli baba lao. Unaona, kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo watu wanaonekana kuiongelea, wengine wanasupport, lakini pia kuna wengine wanapinga. Na kama tunavyojua kwamba timu pinzani zipo kwa ajili ya kupinga na timu ambayo ni ya Diamond Platnumz ipo sababu ya kusapoti. Sasa mimi nikataka kujua kwamba baada ya Babu Tale kuweza kutusanua kwamba hivi karibuni tu Diamond Platnumz ataenda kuachia album ambayo ni maalum kwa ajili ya Dr. John Pombe Magufuli, watu wamepokeaje hilo swala, au sio? Kuna wa kwanza huyu hapa anasema kwamba atoe kama wa Harmonize wenye maneno matamu, maana wimbo wake bado ndo wimbo mzuri wa serikali. Maana kwamba anasema kwamba wimbo wa Harmonize ndo wimbo mzuri pendwa wa serikali. Akaweka dash, alafu akasema kwamba amesahau kumbe Mondi yeye anatoa nyimbo za chama. Unaona kwamba akajistukia kwamba kumbe Diamond Platnumz yeye anatoa nyimbo za chama, kwa sababu alisema kwamba wa Harmonize ndo wimbo pendwa wa serikali, au sio? Na ule wimbo wa Kwangwaru remix wa Harmonize design kama ameimba mambo mengi sana kuhusiana na kumsifia John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hapa anasema kwamba ndo wimbo pendwa wa serikali ya awamu ya tano. Akajistukia akasema kwamba kumbe Diamond Platnumz yeye amesema kwamba anatoa nyimbo za chama, au sio? Hapa mwingine anasema kwamba at the end of the day it's money baby. Unaona kwamba mwisho wa siku hayo yote ambayo yanafanyika ni pesa ndo inatafutwa, au sio? Ya, ni pesa ndo inatafutwa, ndio maana kila mtu anapalangana kila kukicha kutengeneza nyimbo ambazo zinaonekana kupendwa sehemu mbalimbali. Kuna mwingine akasema kwamba Mondi hatumii nguvu baby, ila nyimbo inapenya mpaka huku kwetu Dubai, ni baba lao kila kitaa.
Unaona kwamba huyu hapa anadai kwamba yeye yupo Dubai, lakini Diamond Platnumz nyimbo zake bado zinapenya kwenye nchi mbalimbali. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba mimi naona wimbo wa Harmonize ndio wimbo bora wa serikali ya awamu ya tano. Yeye kama anatoa album ya CCM sawa, atakuwa akachukua nafasi ya Komba. Kwamba yeye anachokionelea ni kwamba wimbo wa Harmonize ambao ni Kwangwaru Remix design kama ndo wimbo pendwa wa serikali ya awamu ya tano, lakini kama Diamond Platnumz ameamua kutoa album ya chama cha CCM, manake atakuwa amechukua nafasi ya Komba, na Komba ni marehemu kwa sasa hivi, lakini alikuwa ni mtu ambaye anatunga nyimbo nyingi sana kuhusiana na chama cha CCM, au sio? Ya, kuna mwingine anasema kwamba this is Diamond bwana, wengine hao ni shombo za samaki. Kwamba Diamond ni Diamond, lakini wengine ni shombo za samaki, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wazo langu atoe nyimbo hiyo hiyo ya Baba Lao, ila aiboreshe sasa, aimbe kichama, yani ki-CCM zaidi, itapendeza sana. Unaona kwamba huyu hapa alikuwa anatoa wazo kwamba design kama abadilishe huo huo wimbo wa Baba Lao uwe ni wimbo wa chama cha CCM, au sio? Lakini auboreshe tu, manake aongezee manjonjonjonjo mle ndani, asifie sifie chama na nini na shughuli zote ambazo zinafanyika kwa awamu ya tano, basi itakuwa ni wimbo pendwa wa chama cha CCM. Kuna mwingine akasema kwamba brother, hii ngoma kwenye kampeni itampa pesa sana, lazima ataibadilisha iwe ni ngoma ya kampeni. Unaona kwamba huyu hapa anatabiri kwamba mwaka huu 2020 basi ngoma ya Baba Lao itampa pesa sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo lazima ibadilishe iwe ni ngoma ya chama cha CCM, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba yani bana, mimi ni Wasafi forever, hawajawahi kukosea tangu kamwambie mpaka Baba Lao. Huyu anaonekana ni shabiki ndakindaki kabisa wa Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Akasema kwamba yani Diamond Platnumz ameamua kumpiku mpenzi wake Tanasha Donna Oketch, yani anafanya ushindani mpaka kwa mpenzi wake, kwamba amesikia mpenzi wake anatoa EP, basi naye anaamua kutoa album ili aifunike EP ya mpenzi wake. I say comment bwana, watu wengi sana wameonekana kuireply hapa chini. Naona comment ni nyingi sana ambazo zimefuata pale chini, lakini kikubwa ni kwamba huyu hapa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz bwana ni mtu fulani hivi ambaye hajataka kushindwa hata kwa mpenzi wake, au sio? Ya, ameona kwamba mpenzi wake anatoa EP ambaye ni Tanasha Donna Oketch, sasa yeye ameamua kuja na album kabisa. Na basi tunavyojua kwamba EP inakuwa na nyimbo 4 3, au sio? Lakini sasa album manake inakuwa na nyimbo kuanzia 8, EP ni nyimbo 4 5, au sio? Kwa hiyo manake sasa watu wanadai kwamba hii albamu ya Diamond Platnumz bwana, kwa namna moja au nyingine inaenda kufunika ile EP ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu manake sasa Diamond Platnumz akitoa album EP ya Tanasha Donna Oketch, nani ambaye ataifuatilia, au sio? Nani ambaye ataisikiliza? Watu wengi watakuwa wanataka kusikia nini ambacho kiko kwenye album ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu wametazamia upande wa pili na kugundua kwamba Diamond Platnumz bwana, kwa namna moja au nyingine maybe anaweza akafunika ile album ya Tanasha Donna Oketch na hivyo Tanasha Donna Oketch kuingia katika hasara, au sio? Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana Diamond Platnumz, haijalishi ni mke wake, haijalishi ni mpenzi wake, ni nani anatoa wimbo au ni nani ambaye anatoa album, yeye anachotaka ni kwamba aendelee kuwa at the top, au sio? Kwamba hamna mtu yoyote ambaye anakuja kumpindua. Na kama tunavyojua kwamba Tanasha Donna Oketch ni binti ambaye amekuja kwa kasi sana na nyimbo zake kuonekana kupendwa sana. Kwa hiyo watu wengi pia walikuwa wakisubiria hiyo EP ambayo inatoka tarehe 31 mwezi huu wa kwanza huko Kenya, ndio itakuwa ni uzinduzi wake. Kwa hiyo watu wamedai kwamba bwana Diamond Platnumz hajafanya poa kwa sababu hiyo album ikitoka na EP yake Tanasha Donna Oketch itakuwa imetoka. Kwa hiyo ni kama vile sasa zitakuwa na competition fulani hivi, au sio? Na Tanasha Donna Oketch automatically atafunikwa kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkongwe ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana. Unaweza kudropisha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.